And now to the coast, where insecurity in Kilifi, where local leaders from Kilifi County are rallying behind youth empowerment initiatives to curb rising crime rates in Mariakani. Leading the charge, Kilifi County Governor Gideon Mung'aro has urged young people to join organized groups to access sponsorships and development opportunities, emphasizing that unemployment should not be an excuse for crime. Speaking at a funding handover ceremony for boda boda groups and widowed mothers, Mung'aro pledged to create employment opportunities through the Mariakani municipality. The governor's sentiments were echoed by Kaloleni MP Paul Katana, who stressed the need for unity in tackling insecurity. Meanwhile, Mariakani Police Chief Titus Mwaya reassured residents of their safety, encouraging them to report crimes without fear.
Nauliza vijana pia, tafadhalini, najua mna matatizo mengi, lakini upanga hautawasaidia kutatua matatizo. Tutajaribu kuweka mikakati hapo kwa manispaa. Hivi karibuni kutakuwa na vinafasi kidogo, vijana wachache watachukuliwa, wengine watapata vitu zingine, wengine tutawasaidia na pesa za biashara za wezesha, ili kila mtu aweze kufanya kitu. Na nyinyi wa SACCO, mwingie kwa SACCO.
Wale ambao hawajajiunga wajiunge. Katika miungano kuna faida. Hao bodaboda hawa wana pesa nyingi sana hawa.
Wazazi lazima tukubaliane jambo moja hapa mchana leo. Usalama si wa DC, si wa gavana, si wa mbunge, si wa polisi. Usalama ni wetu sisi sote. Wale vijana wanasumbua Marekani ni wetu ama ni kuja? Na nyinyi wazazi, vijana wakishikwa, watu wa kwanza kunipigia simu ni mimi, mtoto wangu ameshikwa kwa makosa. Bwana DC, wewe ndio mwenyekiti wa usalama ndani ya Kaloleni. Fagia mtu yoyote ambaye analeta kuwa hakuna usalama ndani ya
Na sisi tumepeana nafasi, station yetu imefunguliwa masaa yote, kuja tushirikiane. Kwa saa hii nimeweka askari wengi na wengine wanawajua watu wa bodaboda, nawashukuru, tunashirikiana sana.